Haleluya! Lazima ulinde nini? Nafsi yako, usijiinuinue. Mstari wa 8 inasemaje? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sema, ukianguka kunisujudia. Nini shetani anakilenga hapa? Pale mwanzoni tunaona amemlenga mwili kupitia njaa. Cha pili amelenga nafsi kwa kutaka Yesu ajidhibitishe. Sasa hapa anamwambia Yesu, nitakupa kila kitu ila unisujudie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ina maana shetani hapa ameilenga roho ya Yesu. Kwa hivyo shetani akikulenga kwenye mwili, akikukosa anaenda kwenye nafsi. Akikukosa kwenye nafsi anaenda kwenye imani yako na roho yako. Na ndio maana utaona watu wengi ambao waliofanikiwa, haleluya, uchumi hauna shida, familia ina shida, ila wao hawana haja na Mungu. Shetani ameshambulia wapi? Imani yao. Haleluya, haleluya. Na Wakristo wengi wanajiuliza maswali, mbona yule hasali, mbona yule haendi kanisani lakini anazidi kufanikiwa? Mimi siendi kanisani lakini maisha ni magumu. Sikiliza nikwambie, yule mafanikio yake ndiyo vita yake. Halo. Yaani shetani amemkamata kwenye imani, ameachilia mali za dunia, ameachilia mali za ulimwengu, ila amehakikisha huyu mtu hatakuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Anahakikisha huyu mtu hatakuwa na Mungu, na madhara yake ya kutokuwa na Mungu ni kwamba unaenda kwa kujiongoza mwenyewe, na njia za mwanadamu siku zote zinaishia kwenye mauti. Haleluya. Ndio maana katika masuala ya kawaida tunaenda vizuri, kwenye kusomesha watoto wanaenda vizuri, lakini subiri wamalize shule, angalia matokeo ya watoto. Sio matokeo ya elimu kama elimu, lakini angalia maisha. Sasa hivi familia nyingi za middle class, watu wenye uwezo wa kulipia watoto wao shule, watu wenye uwezo wa kulipa bili za kawaida, watu wenye uwezo wa kumiliki gari na kaploti hakai, sio tenant. Shetani amewatoa kwa Mungu, amewatoa kwenye ibada. Amina. Na ameshambulia eneo la kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haujiulizi ni kwa nini tunalalamika kwa vitu vya ajabu sana vinafanyika kwa watoto wetu? Watoto sasa hivi wako kwenye lesbianism na gayism kwa hali ya juu sana. Ulimwengu umechafuka. Amen. Ulimwengu ufanya nini? Umechafuka. Nini? Ni kwa sababu shetani ameachia mwili. Haleluya. Kuna sehemu ameachia nafsi, ila amepiga eneo la kiroho. Ni lazima tumtafute Mungu. Haleluya. Nasema lazima tumtafute Mungu. Wengine mtu alisoma, amelelewa kwenye familia ya kawaida, mama yake na baba yake hawakuwa na uwezo, ila kwa msaada wa Mungu amesoma mpaka university. Alikuwa akifukuzwa shule, anafika nyumbani anakuta mama yake yuko analima vibarua. Anaenda anaambia mama yake, mama, nimefukuzwa shule. Mama anamwambia usijali, tutapanga. Yule mama hana jinsi ya kufanya, anaingia kwenye maombi. Anazidi kumwomba Mungu, naomba Mungu nifungulie njia. Siku tatu yule mama anaomba, anamchukua yule bila karo, anamrudisha shule. Anaenda anaongea na headmaster. Headmaster anamwambia basi namruhusu, wewe endelea kutafuta nini? Karo. Yule mama anaendelea anatafuta karo siku mbili tatu, anakuja na robo ya ile pesa inatakiwa. Mwalimu mkuu anapokea. Unajiuliza kwa nini anapokea? Ni kwa sababu huyu mtu akifanya mtihani ndio mwanafunzi bora. Kwa hivyo matokeo yake yanamtetea. Sasa huyu mama au huyu baba anamulea mtoto wake kwa maombi, hategemei uwezo wake, ni mkono wa Mungu. Sasa yule mtu anafika wakati anamaliza shule, ni mwanaume anaoa au ni mwanamke anaolewa, alafu sasa anapata kazi nzuri. Akishaingia kwenye kazi nzuri, shetani anakamata ulimwengu wake wa roho, anakuwa huyu mtu hana haja na Mungu tena. Jumapili ni wakati wa kwenda outings. Jumapili, Friday, Saturday ni sherehe. Jumapili ni kulala. Haleluya. Sasa kinachokuja kuleta shida, huyu mtu anakuja anapata watoto. Anapata nini? Watoto.
Yeye kilichomlea ni nini? Ni maombi. Sasa yeye anazaa wa kwake, lakini hawana maombi. Kazi utafanya, shetani hatakuwa na shida na kazi. Amen. Hata afya hatakuwa na shida nayo, lakini anahakikisha huyu mtu hatakuwa na maombi, hatakuwa na Mungu. Anapoendelea kukua, yani watoto wake wanaendelea kukua, wanazidi kuharibikiwa. Sikiliza nikwambie, nguvu inayomrusha ndege ili aruke, hiyo hiyo nguvu ndio inambakisha wapi? Angani. Kwa hivyo ikitokea huyu mtu kilichomrusha ni maombi, alafu amefika juu hana maombi, nataka nikuhakikishie anguko lake litakuwa mbaya sana. Haleluya. Ndio maana unaona tuna familia ambao ukiziangalia unaweza ukafikiri zina amani, lakini hazina amani. Kuna watu ungetamani maisha yanaishi, lakini ukiingia ndani ni vitu vingine tofauti kabisa. Haleluya. Wanaonekana wako pamoja lakini hawako pamoja. Unaona watu wakicheka unafikiri wamejaa amani, hawana amani. Kwa sababu gani? Shetani ameshashambulia ulimwengu wa roho. Amina. Afadhali shetani ashambulie kitu kingine, lakini asiguse roho yako. Asiguse roho yako. Ndio maana Mungu alimruhusu shetani aguse mwili wa Ayubu, aguse mali zake, lakini hasiguse roho yake. Haleluya. Asiguse roho yake. Ndio maana Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Moyo pale unakuwa unazungumzia nini? Roho. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu usifungue mlango utakao ruhusu kushambuliwa kiroho. Amina. Sababu yoyote ya kukuzuia usije ibadani, ujue hapo imeilenga roho yako. Amina. Maneno yoyote utakayosikia ya kukutatanisha kama kweli uko sehemu sahihi, sikiliza nikwambie, usiyaruhusu, yanalenga roho yako. Haleluya. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Amen. Lakini tunaona silaha ni moja, imefanya nini? Imeandikwa. Haleluya. Sema imeandikwa. Toa kama upanga, imeandikwa. Yaani shetani akija unauchomoa, imeandikwa. Shetani akikutana na silaha ya imeandikwa, sikiliza, anakimbia. Haleluya. Ukisoma pale anasema Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako. Nenda, nenda. Mara ya kwanza amemwambia imeandikwa, mara ya pili akamwambia imeandikwa. Sasa shetani akaja kuongea nyingine. Sasa Yesu akaanza kutumia mamlaka, akamwambia nenda zako. Linakuja neno lile lile, mpingeni shetani atafanya nini? Atawakimbia. Akamwambia, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, maana hamwambii tu toka tu, anatumia mamlaka alafu anathibitisha kwa andiko, imeandikwa. Haleluya. Akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amina. Alikuwa amelenga nini? Roho, ibada. Amen. Amen. Shetani aliposhindwa mwili, shetani aliposhindwa nafsi, alilenga ibada ya Yesu, akalenga imani yake. Na wewe shetani akikushindwa mwili, akishindwa mali, atalenga uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Analenga uhusiano wake na nini? Na Mungu. Kwa sababu akifanikiwa tu lile, amemaliza kazi. Usiruhusu kitu chochote kikutenge na Mungu mwaka huu. Usiruhusu jambo lolote likutenge na Mungu. Sauti yoyote isikutenge na Mungu. Haleluya. Ukisoma hata kitabu cha Mwanzo, wakati shetani anamjaribu Eva, alishughulika na hivyo vitu tu. Akamwambia angalia. Alivyoangalia akaona tunda ni nzuri kwa kuliwa. Alilenga mwili wake, akalenga nafsi yake na akalenga roho yake. Matokeo yake ule utukufu uliokuwa juu yao ukaondoka. Bwana asifiwe.